Na hiki ni kikosi cha Simba Sports Club mara baada ya kuichakaza vikali Tanzania JKT Tanzania katika mchezo wa NBC Premier League kwa maana ya ligi kuu soka Tanzania bara uliopigwa pale katika uwanja ule wa KMC Complex majira ya saa 10:15 kwa saa za Afrika Mashariki. Mchezo ulitamatika kwa goli la mwisho kabisa lililowekwa kimiani na of course mchezaji wa Simba ambaye tunamzungumzia Jean Charles Ahoua kwa mkwaju wa penalty, na ni penalty ambayo ilisababishwa na mchezaji wa JKT Tanzania ambaye tunamzungumzia hapa ni Kapalata. Ni mmoja kati ya wachezaji wazuri, lakini dakika za mwishoni alifanya makosa ya kuweza kumkamata ama kumzuia Shomari Kapombe katika shambulizi hatari ambalo lilitengenezwa na nyota, kama sikosei, ilikuwa ni Mohamed Hussein, hapana shaka itakuwa ni yeye, lakini ilionekana ni obstruction ambayo ilifanyika pale, ni kuzuia mchezaji kwenda kufanya mashambulizi katika eneo la 18 kwa maana ya ndani ya box. Ilikuwa ni of course maamuzi mazuri na sahihi kwa upande wa coach, I mean kwa upande wa referee alifanya maamuzi mazuri kwa kuweza kuamuru mkwaju wa penalty, na hapana shaka the penalty taker of Simba Sports Club always ni Jean Charles Ahoua, na he is good and of course he is good in penalty kicking. Amekuwa akifanya hivyo mara kadhaa, ameonyesha uwezo wake huo na ni mmoja kati ya wachezaji hatari sana inapokuja swala zima la penalty kick, kwa maana ya pigo la penalty, na katika penalty zote ambazo amepiga hakuna hata penalty moja ambayo amekosa. Mchezaji ambaye tunafahamu vyema kabisa kwamba ni mchezaji wa namna gani, uwezo wake ni of course uwezo wake ni mkubwa akiwa na Simba Sports Club, performance imekuwa ni nzuri, ingawa kuna wakati tu anakuwa na mchezo mbaya, mashabiki pia wanakuwa juu, na pengine ni nature ya ligi jinsi ilivyo na wachezaji wengi wa kigeni wanavyokuja kucheza Tanzania inakuwa ni tofauti. Tunakumbuka juu ya kilichotokea kwa Stefan Magician Stephane Aziz Ki, msimu wake wa kwanza kuwa katika kiwango bora sana.